Shwari, mambo ni aje?
Salama kabisa.
Safi kabisa.
Usiku wa manane upo hapa kwa ajili ya kuipokea timu yako Simba Sports Club.
Naam, kama kawaida toka inaondoka tulisindikiza na leo tumekuja kuipokea kwa mara nyingine.
Wakati timu inaondoka, meneja habari Ahmed Ally alikuwa hapa na kuna majukumu alikupatia. Mpaka sasa hivi amefikia asilimia ngapi?
Asilimia 90 hadi sasa amefikia asilimia 90. Ni alitoa majukumu na majukumu yake yalikuwa yanaelekeza kwa wanahamasa wote kwa ujumla, sio mimi tu. Mimi nilipokea majukumu kwa sababu ndo nilikuwepo hapa kwa siku ile, lakini mimi nikawafikisha kwa wanahamasa wenzangu na pia wanahamasa pia wenzangu wakasikiliza kutoka kwa semaji kauli yake, basi tukalipokea wote kwa mikono miwili, tukaendelea kulisambaza mwanzo mwisho. Kwa kweli Watanzania wamepokea na wanazidi kupokea pia. Baada ya hivyo tena juzi tena akatoa tangazo rasmi la kwanza kukatisha tiketi, watu wa Tanzania wamelipokea kwa mara nyingine. Nadhani Watanzania wasikivu, wana Simba wasikivu, wanamsikiza msemaji wetu atakapotoa tamko, watu wanatekeleza. Kwa hiyo bila shaka wameenda salama kule, wamekutana na game ambayo ni ngumu sana, tumepambana vya kupambana, si haba. Tunashukuru Mungu hatujapoteza mechi ya kule ambayo ilikuwa muhimu sana, na sisi kama sisi tulitegemea kabisa ugenini. Tunajua ugenini kuna changamoto nyingi, hususan kwa wenzetu Waarabu wana vigisu vingi kama ulivyoona ndugu mwandishi wa habari, wachezaji wetu wamepigwa machupa kule ya maji, yani furu kufanyiwa fujo. Kwa hiyo Yani ubaya ubwela naona wameanza nao kule.
Ubaya ubwela.
Sasa na sisi tunataka tuwaonyeshe kama ubaya ubwela na sisi tunauweza, lakini sio kwa kupigana machupa wala sio kwa kushikana mashati. Sisi tutawaonyesha kwenye pitch. Tumejiandaa vizuri kwenye pitch tutaonyesha. Kwa mfano sasa hivi tumekuja mashabiki wa kutosha na waandishi habari, bila shaka mmefika mapema kabisa, kwa sababu kuhakikisha mnaiona Simba Sports, mnaipokea Simba Sports, itarudi kupumzika. Baada ya hapo, kama semaji la CAF alivyotangaza, tutaanza na harakati zetu hamasa moja kwa moja. Hamasa nadhani Watanzania wako tayari kuzipokea. Ehe, wako tayari kukata tiketi, watu wa tiketi, viingilio vimewekwa bei rahisi kabisa, shilingi 3,000 kwa mzunguko, ambayo yani kwa Simba Sports unaiona Simba kwa 3,000, ina maana nani mtu gani ambao una dharura gani? Alafu ukiangalia mechi inachezwa Jumapili, kwa nini unashindwa kufika? Kwa hiyo mimi kama mimi Kinyago Tabata, na pia naomba tena kuendeleza kutoa ombi kwa mashabiki wenzangu ambaye una uwezo unajiweza, kata tiketi. Kama utakutana na changamoto ya kushindwa kufika, basi mpe ndugu yako. Ikiwezekana kata tiketi hata 10. Huwezi kufika Benjamin Mkapa, basi wape marafiki zako wafike Benjamin Mkapa. Nia na mazumuni tuje tumgalegaze mapema kabisa huyo mpinzani wetu, kwa sababu kashatufanyia vigisu kule, lakini sisi tunataka tuje tuwaonyeshe kwenye pitch mapema kabisa. Natakiwa tumtoe, kwa sababu sisi hatutegemei sare hapo wala hatutegemei penati. Tunategemea ushindi ambao mzito kabisa, mnene, mapema tuweze kutoka kuingia kwenye group stage.
Unataka uniambia ugumu wa mchezo huu unauona utakuwa katika maeneo gani hasa, ukizingatia mchezo wa kwanza hamkupata matokeo ya aina yoyote wala goli la ugenini?
Naam. Kwa kweli mchezo wa kwanza nadhani ile ilikuwa ni game plan ya coach, ndo wachezaji wameenda nayo hiyo, na kweli ikatulipa, kwa sababu nadhani hakuwataka wachezaji wapambane kwenda kushambulia, kwa sababu kule ugenini na uwezo ukajua Waarabu wana mbinu nyingi sana za ushambuliaji. Tunaweza tukashambulia tukafanya makosa huku tukaadhibiwa magoli mengi kabisa, kama misimu iliyopita ile ambayo Al Ahly alikuwa anafunga hata magoli 5. Kwa hiyo nadhani ni game plan ya mwalimu ambayo imemlipa. Tumepambana vya kupambana, hatujaruhusu goli. Hilo ndio jambo la kushukuru. Ila endapo tungeruhusu goli 1, 2, 3, sidhani kama ungeona mashabiki kama hivi. Wapo waliokuja ambao wana mahaba nayo, lakini mahaba na timu yao, lakini nadhani tungepunguza, yani tungekuwa tuna changamoto kubwa sana ya kuwaita mashabiki wa Simba, jamani twendeni Benjamin Mkapa tukajaze ile Lupaso. Ingekuwa ni shida sana, lakini mimi mwenyewe nawapongeza wachezaji, nawapongeza viongozi wa Simba, bila kusahau semaji langu la CAF anapambana, kazi yake anazofanya tunaziona mashabiki, viongozi bila shaka wanaona majukumu ya media yanayofanya. Bila shaka sisi mashabiki majukumu ya viongozi tunayaona, viongozi wetu tunawapongeza kwa namna moja au nyingine, tunapongeza benchi la ufundi, tunapongeza wachezaji, wamefanya kazi kubwa, wametuonyesha kabisa kwamba wanaweza, wakiaminiwa wanaweza. Kwa hiyo tunakuja kwenye marudiano hapa Jumapili, tunaamini kabisa bila shaka na sisi mashabiki mioyo yetu iko meupe kabisa, tunawaamini wachezaji wetu kabisa kama Wachezaji wetu wana uwezo wa kuipeperusha vizuri bendera ya Simba Sports na bendera ya Tanzania kwa ujumla. Benjamin Mkapa.
Bwana, nikushukuru sana Kinyago.
Asante sana.